Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo, ikiwa ni Dominika ya tatu ya Majilio na masomo yetu ni mwaka C wa Kanisa. Dominika hii huitwa pia Jumapili ya Furaha, kwani ni kipindi cha Majilio kimefika zaidi ya nusu sasa, na Bwana aliye mkombozi wetu yupo karibu kabisa. Bwana hageuki tena katika nia yake, amekwisha amua kuja kutukomboa na nia yake haigeuki tena nyuma. Masomo yetu yametuandaa kabisa kwenye kutafakari furaha hii, ndugu zangu. Wimbo wa kwanza unatualika tufurahi katika Bwana. Furahi katika Bwana. Nasikia katika Bwana. Nafurahi katika Bwana, sio katika Kaivanti au katika kitu kingine, ni katika Bwana. Furahi katika Bwana. Haya maneno yapo pia kwenye somo la pili. Ni maneno aliyosema Paulo kwa kanisa la Filipi. Ni kanisa lililokuwa karimu sana kwa Paulo katika uenezaji wake wa Injili, na Paulo alilipenda sana hili kanisa. Leo anaongea nao kirafiki kama watu walio katika imani kubwa, wakimsubiria Bwana Yesu arudi kwao kwa haraka kwa mara ya pili. Na hakika angaliwapatia tuzo kubwa, kwani wao walikuwa kanisa aminifu sana kwa Kristo na lenye kuleta tumaini kubwa kwake. Hivyo hakika Bwana asingaliacha kabisa bila kuwapatia tuzo hawa watu wa Filipi. Lazima angewapatia tuzo. Anawasisitizia wabakie katika matumaini kila wakati, kwani hakika Bwana atakuja kwao. Wakipatwa na shida wamweleze Bwana, na wabakie kuwa watu wa shukrani, kusali na kuomba kila wakati. Huu ni ujumbe anaomweleza kila Mkristo siku ya leo, ndugu zangu, kwamba lazima tufurahi na kubakia kuwa watu wa matumaini. Tayari Bwana amekwisha kuja kwetu na atakamilisha kile alichokianza alipokuja kwa mara ya kwanza kabisa. Tubakie watu wa matumaini na kuwapelekea watu furaha hizi. Tusiwakatishe watu tamaa. Wale watu ambao wana shida tusiwapelekee tena shida zaidi na kuwamaliza zaidi. Hii haitatupatia matumaini yoyote wala hatutapata ahadi yoyote. Badala yake tuwapelekee furaha ili Bwana atakapokuja basi tuweze kupata tuzo. Huu ndio ujumbe wa muhimu kwa siku hii ya leo, ndugu zangu, kuwapelekea wenzetu furaha. Wimbo wa katikati unatoka katika Isaya sura ya 12. Huu ni wimbo wa ukombozi na maneno yake yanafanana na ule wimbo aliouimba Musa na Haroni na Miriam baada ya kuvuka ile bahari ya Shamu salama na kuacha Wamisri pembeni katika kifo huko. Wimbo huu leo unaimbwa ili kutuletea furaha kwamba hakika Mungu kweli ni mkombozi wetu kwa tendo lake la kutaka kumtuma mwanawe wa pekee aje kwetu kutukomboa. Tunayo kila sababu ya kufurahi, kwani nasi tutakombolewa hivyo hivyo. Basi ndugu zangu, tupeleke furaha hii kwa wenzetu pia. Kila ulipo tangaza amani, usifiche amani yako au furaha yako ukitaka uifurahie wewe mwenyewe tu. Unajidai kununa ukiwa mbele ya watu, unaonyesha watu kwamba unateseka, lakini kumbe ukiwa peke yako unafurahia tu. Wewe mwenyewe unajifurahia, unajua kabisa unaficha hata kicheko chako, lakini ukiwa mwenyewe moyoni unashangilia. Kishirikishe kicheko chako kwa wenzako. Acha unafiki ndugu zangu, acha kujificha ficha. Acha staili ya kobe ya kuficha kichwa. Toa kichwa nje uonekane, uongee na watu. Somo la kwanza leo linatoka katika kitabu cha Nabii Sefania. Linatualika kufurahia pia. Furahi ewe binti Sayuni, piga kelele kwa sababu kosa la Israeli limefutwa, adhabu yao imeondolewa na ukombozi umetangazwa kwa upande wao. Israeli aliangushwa na dhambi za uabudu sanamu na kuchanganya Mungu na miungu mingine na pia dhuluma. Sasa nabii anatangaza kusema kwamba kosa hili limeondolewa, afurahi na apige kelele, yeye ataondolewa utumwani. Ndugu zangu, nasi tunahitaji ukombozi. Ukombozi wa kwanza unaanza kwa sisi kusamehewa makosa yetu na Mungu. Dhambi hii ndio iliyomwangusha, dhambi ndio iliyoangusha wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Hivyo tujue kwamba ukombozi unaanza kwa kuondolewa dhambi. Ukombozi wa kweli unaondolewa, unakuja kwa kusamehewa dhambi zetu na Mungu. Hata kama unataka kumtoa pepo, ndio maana unaambiwa sali kwanza, sali, omba. Wakati mwingine pepo wanajua dhambi zako. Kwani vizuri, nakumbuka Yesu akiwa kule Kapernaumu, akawa anahubiri, pepo akaanza kusema tunakujua wewe ni nani. Sasa na wewe usiende kuenda kuombea mtu wakati hujaungama. Ungama kwanza ndipo umuombee. Sisi tusiache kuanza kwa kuziungama kwanza dhambi zetu, ndugu zangu. Tukiwa na dhambi hatutaweza kujenga chochote kilicho chema. Tujitahidi, hata pepo wenyewe watatutesa tu ajabu tusipokuwa watu wa sala na kuungama dhambi zetu. Pia ukombozi hupatikana kwa kuwa na amani na wenzetu, kwa kusamehewa makosa na wenzetu na kuishi nao vizuri. Bila kuwa na amani na wenzetu katika jamii hii, ukombozi wote hautatufikia ndugu zangu. Utaishi tu kwa hofu tu. Sisi tuwaombe msamaha wenzetu tuliowakosea, tukijua kwamba ni hatua muhimu sana katika ukombozi wetu. Kingine ni kwamba ukombozi upo katika kuwafanya wengine wafurahie kwa sababu ya uwepo wako wewe. Ukombozi ni utume, utume wa kuwakomboa wengine. Huwezi kusema kwamba umefikiwa na ukombozi alafu wenzako hawafurahii chochote au maisha yako hayaokoi mtu yote. Ni lazima tuweze kuwapeleka wengine kwa Mungu, lakini kuwapelekea wengine furaha hizi ili na wao waweze kujisikia furaha. Ndugu zangu, huwezi kuwa mtu wa kuficha vitu vyako na kuvijaribu kuviweka weka huko, si sawa. Shirikisha, shirikisha, huo ndio ukombozi wa kweli. Wewe hakika bado utakuwa kwenye hali mbaya kama hutaamua kushirikisha vitu na kuwashirikisha wenzako ili mkae katika furaha. Basi ukombozi sio katika kukaa kimya, kuona kitu kinaharibika alafu hata usemi chochote, tunakaa tu kimya na hatuonyeshi kujishughulisha. Huo sio ukombozi. Katika Injili Yesu ameorodhesha namna ya kupeleka furaha ya ukombozi kwa wengine. Yohana anapowabatiza askari au watoza ushuru, anawaeleza kwamba hata sio kwamba waiache kazi yao, wanapaswa kuzitakatifuza kazi zao. Sanctify your career, takatifuza kazi zako, waache kuiga, waache kupiga, wanasema kupiga au kuiba, watumie kazi zao, watakatifuze kazi zao ili basi ziweze kugeuka kwa huduma na baraka kwa wengine. Kweli ni kwamba Wakristo tunaharibu kwa sababu ya kuiga. Tunaingia mahali tunakuta kazi fulani ndani yake kuna rushwa, halafu mara moja sisi tunakwenda kujiunga na wao, tunapokea rushwa vile vile. Yohana anawaeleza kwamba mnapaswa kuzifanya kazi zenu ziwe mfano. Watu wa mataifa wakiwaona waseme kwa kweli hapa hawa watu wanajielewa. Tuwe waaminifu ili basi kila anayetuona avutiwe na uaminifu wetu. Hii italeta furaha katika jamii. Ndio maana wale watu wanaodhulumu mara nyingi jamii inawajengea chuki. Usikubali kuifanya jamii ujengee chuki kwa wewe kuwanyonya. Badala yake kuwa mtumishi. Jamii ifurahie kwa uwepo wako. Yesu alipenda ile serikali ya Kirumi ibadilishwe na maneno kama haya. Yesu alipenda serikali ya Kirumi ibadilishwe na maneno kama haya. Wakristo wa mwanzo walifanikiwa kuibadilisha ile serikali ya kipagani ikawa ya Kikristo kutokana na kuishi maneno haya ya Yohane Mbatizaji. Sisi tukumbatie maisha ya huduma, huruma na amani, na hakika tutaongoa maisha ya watu wengi. Basi tusiogope kutumia mitandao ya kijamii ati ndani yake kuna, kwa kusema eti ndani yake kuna uhuni. Mimi siwezi hapana. Ingia takatifuza kule. Sisi tuibadilishe iwe ni sehemu ya kushirikishana neno la Mungu kama baadhi tunavyofanya pengine katika, unaona kila wakati natumia Asali Mubashara. Basi ni sehemu ya kutakatifuza mtandao. Shetani naye pia anapambana. Huwezi kusema tu tuache tu huko. Shetani anapambana, anakuja kwa kasi sana kutumia mitandao hii. Lazima na sisi tukazane kama waamini tutakatifuze mitandao hii. Tatizo ni kama utaingia ndani ya vyombo hivi kwenda kutafuta huko udaku, picha mbaya, haya yote yatakuingiza kwenye matatizo. Ingia ndani yake kutafuta neno la Mungu nawe utafanikiwa. Kila mmoja pia ajue kwamba kwenye kazi au wajibu wake kuna vitu vya kuacha. Kuna vitu lazima uviache, vinapaswa viachwe. Watoza ushuru waliambiwa waache kutoza kwa ziada. Acha hivyo virushwa hivyo, acha, usitoze zaidi. Sisi nasi vipo vingi vya kuacha. Labda manesi, acheni kutoa lugha chafu. Madaktari, acheni uvivu. Wapeni dawa sahihi wagonjwa. Kuna vitu vya kuacha, lakini zipo kazi za kuacha kabisa kabisa. Kama wewe ni mwizi, acha, hiyo sio kazi hiyo. Kama wewe ni kahaba, acha. Takatifuza kazi yako, fanya kazi yako iwe takatifu. Nakutakia Dominika njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.